Macho yako. Ninapokuambia funika macho, ninataka ukae rohoni. Ninaona neema ya Mungu iko hapa. Leo ni Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 10. Nilimuuliza Bwana tufanye nini kwenye ibada hii? Akaniambia nenda kawaambie watu wangu nimewakumbuka kama nilivyomkumbuka Nuhu. Bwana leo amekukumbuka wewe mwanamke uliokuja kwenye ibada hii. Ndio maana hafananishwi. Bwana amekukumbuka wewe mwanaume uliokuja kwenye ibada hii, ndio maana hafananishwi. Kuna watu mko hapa mmelogwa na watu wa familia. Kuna watu mko hapa naona nafsi zenu ziko kwenye makaburi. Ninaposema Mungu hafananishwi, maana yake hafananishwi na waganga. Mleteni hapa. Jitahidini aje hapa kwa mikono yangu. Sikiliza, hujaja kufanya vita hapa. Aliyekutuma kufanya vita amekosea. Nafsi ya pili, toka kwenye ile kaburi njoo hapa. Toka kwenye ile kaburi njoo hapa. Nafsi ya pili, wewe kaburi, natuma malaika walifungue ile kaburi. Natuma malaika walifungue ile kaburi. 1, 2, 3. Toka nje mwanangu. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Toka nje ya ile kaburi. Toka nje. Haya, njoo hapa. Njoo mwanangu. Njoo mwanangu. Njoo mwanangu. Hiyo sanda uliyokuviringisha kwenye kaburi naiondoa. Naiondoa. Naiondoa hiyo sanda. Naiondoa hiyo sanda. Naiondoa hiyo sanda. Sanda uliyokuviringisha naiondoa. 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 Haya. Naiondoa. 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 Pokea nafsi yako sasa. Pokea mwanangu. Pokea. Haya, rudi hapa, njoo. Pokea ufahamu.